Tu. Kwa nini unanifanyia hivyo lakini? Eh?
Hata kidogo. Hicho hicho kidogo ndio unachonipa mimi. Yaani hata uniridhishi, sijui una nini. Kimoja tu ushachoka. Wewe mwanaume aina gani? Eh? Upenda kidogo tu. Ndio maana unaendaga hivyo kidogo.
Lakini mke wangu, unataka nimwambie nani nisaidie kama sio wewe? Eh? Basi nipata kidogo basi. Sasa mimi au mimi nikachepuke sasa mke wangu, kuna raha gani ya kuwa na mke ndani ya ndoa?
Nenda kama atakuwa na wewe. Kama hajakuacha. Maana maajabu zero, kimoja ushachoka. Eh, jamani. Naomba uniache nilale. Umesikia? Kimoja kidogo, una nini wewe? Mimi bado wewe ushachoka. Eh? Usiniguse. Tena sogea kule. Sogea huko.
Mke wangu. Mke wangu. Mke wangu.
Hivi tumeingia tu nusu saa mara ushamaliza? Ah, we vipi?
Sasa ongea hivyo bwana, unanicholesha.
Nakucholesha na nini?
Sasa wewe yangu umekula hela nyingi hapo na
Eh, lako nimekula nyingi, si mwenyewe huwezi kazi.
sasa bwana nikosea sasa. Wewe kama vipi?
Nakukosea na nini?
Twende basi kamalizia hata hela mpaka jioni.
Tukamalizie nini? Mambo yaweza mfano kubali kumalizia. Namalizia nini mimi na wewe?
Mpaka jioni.
We vipi? Mpaka jioni, mpaka jioni na nani?
Sasa sikia, mimi nataka nikuongeze hela wewe.
Muda umeenda, kuna wenzako wengine wanasubiri. Uniongezee hela gani? Una hela kuniongezea?
Ongea taratibu basi.
Niongezee taratibu gani tena napeuka watu wengine wasikie.
Sasa unanicholesha hivyo sasa unaona mimi
Ah, mwanaume gani bwana, maajabu zero wewe.
sasa kwa tunafanyaje basi?
Unafanyaje na nani? Na mimi tena.
Nakuongeza hela, mimi nakuongeza hela.
Sitaki tena hela hapo. Maana kama nakuonea. Maajabu cha kunifanya chingine unacho?
Pole kusema wewe. Mimi unanikosea bwana.
Na kukosea nini bwana? Nenda hangaika hangaika, hapo unaweza ukawa una matatizo. Sawa. Unaweza ukawa na matatizo.
Basi poa.
Haya poa.
Nimekula hela yangu hapo.
Hela yako nimekula nini bwana? Maajabu huna hela njoo unaliwa wewe. Jikaze babu.
Yaani mimi jikaza au sio?
Ndio jikaze.
Ah, ndugu yangu, hilo kweli tatizo.
Rafiki yangu nilifikiri kwamba ni kwa mke wangu tu labda atakuwa ananionea. Nimejaribu sana na kutafuta mwanamke wa nje nimempata, lakini nimekuta tatizo limekuwa ni lile lile. Mpaka nimeshindwa kuelewa ni kwa nini nakuwa hivi. Na kweli hali inanitokea sana. Nikienda mara moja, mara ya pili nakuwa nashindwa. Sio kwa nini.
Ah, hiyo shughuli yake sio ndogo. Lakini jaribu kwenda kwenye vituo hivi vya afya. Unaweza ukapata, yani kuna matibabu mazuri kama kuna hospitali kubwa zahanati hapa ya kijiji imetengenezwa hapa mpya. Unaweza ukaenda pale kwa huduma za ushauri binafsi wewe, au kama utaweza kuongea na mama mtu vizuri, unaweza ukaenda naye mkapewa ushauri. Yani jaribu hivyo, kaa tu vizuri na mama mtu, ongea naye. Hospitali jambo linatibika kabisa, yani hilo ni swala dogo kweli, ni matatizo ya ujana yanapita. Ufanya hivyo, zingatia sana hiyo.
Ndugu yangu,
Ukienda hospitali pale kwa ushauri wako vizuri sana.
ngoja nikafanya hivyo niweze kuokoa ndoa yangu, maana ni nyima raha kweli kabisa, nakosa amani.
Ah, kweli hiyo mwanamke yote hawezi kukubali. Mimi mama mtu humu ndani. Ah, we.
Basi poa ndugu yangu, mimi ngoja ni
Hivyo tu, yani kwa wewe zingatia tu hayo.
poa brother.
Hospitali ya siku hizi mambo madogo hayo, wewe ukifika tu pale, mwenyewe utafurahi.
Poa bwana, haina shida, ngoja mimi nifike nyumbani.
Haya, usijali. Wewe njoo tu hapa, jisikie uko nyumbani.
Ah, shukrani.
Ukipata tatizo lolote unakuja.
Huyu.
Mke wangu vipi leo?
Umeenda wapi?
Mke wangu, nilikuwa najisikia vibaya sana ambapo nilikuwa nikisema kwa ajili yako. Na wewe pia ulikuwa ukinisema kwa jambo hili. Nilienda kwa ndugu yangu mmoja, alinipa ushauri. Maana nilimuelezea ni kama mtu wangu wa karibu sana, nikamwelezea tatizo ambalo linanisumbua. Akanielekeza kila kitu, akaniambia nenda hospitalini tatizo linatibika. Na mimi namshukuru Mungu nimeenda hospitali, nimetibiwa na nikaambiwa kwamba subiri baada ya muda kadhaa, ukienda mwenyewe lazima mkeo akaenjoy.
Baba una hatari.
Sasa nimerudi kwenye moto wangu.
Hadi nataka uniue mwenzangu.
Sitakuua bwana. Yaani natumaini kwamba utaendelea kuenjoy siku zinavyozidi kwenda.
Kumbe kuna matatizo.
Ni kwa tatizo mke wangu ananisumbua, lakini kwa nashindwa kukuambia.
Nisamehe mume wangu.
Kweli.
Sitarudia tena. Maana leo sijapata kuona.
Ah?
Una hatari.
Nipe basi tena, nataka tena.
Una utani wangu sana.
Ah, sikuwe bwana, nipe tena.
Jamani.